Pongeza rais wetu kwa kila ambacho amekifanya. Yaani kwa kweli kama mwananchi wa Mpemba nasema hivi, sijui Mungu ampe nini huyu rais kwa kila alichokifanya. Ametupa mambo mazuri ambayo kwa kweli tunamuombea tu kwa Mungu kwamba Mungu amsaidie, amuzidishie hata wakati ujao, ikiwezekana basi katiba tu ifanye vizuri, imrudishe tu, maana alichotufanyia yani nampa tu ambililai. Alichokifanya ni kweli Mungu katupa mtu bora ambaye ni muhimu kwa Tanzania yetu, maana tulishuka, saizi tumepanda juu.
Barabara ya Mpemba itatusaidia sana uwepo wa mchanganyiko wa biashara, hasa kustimulate biashara katika mji wetu wa Tunduma kwa ujumla, maana tutakuwa na mpaka mwingine wa Ileje na wa Tunduma. Kwa hiyo kwa upande wa barabara itakuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi, hasa kizingatia ni upande wa kilimo zaidi. Kwa nimejipanga kwa ajili ya vyombo vya usafiri, mara bodaboda, bajaji, itakuwa na fursa nzuri zaidi pia katika usafirishaji.
Wameyasema hayo wakati walipotembelewa na naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Godfrey Kasekenya aliyefanya ziara kukagua ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami Mpemba Isongole yenye urefu wa kilomita 50.3, mradi unaogharimu shilingi bilioni 107.55.
Hii barabara tena itatuletea mji huku. Magari ambayo yalikuwa hayapiti huku yataanza kupita, na biashara ambazo hazikuwepo huku zitakuja, kwa sababu hivi vitu vinafuata na barabara.
Hata wale wamiliki wa mabasi kwa sasa tuweze kuona sasa mabasi yanatoka Ileje yanafika Dar es Salaam, kwa sababu tayari barabara imeweza kufunguka. Kwa kufanya hivyo, yako maeneo mbalimbali tumeweza kuyatenga, tumeweza kuyatengenezea miundombinu rahisi.
Mkuu wa wilaya Ileje Joseph Mkude amesema tayari serikali imetenga maeneo ya uwekezaji.
Nimshukuru pia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ileje. Katika eneo hili la Isongole ametenga viwanja vya halmashauri kwa ajili ya uwekezaji. Bidhaa zote ambazo hawa wa Malawi wanazipata Tunduma au Dar es Salaam anatarajia kuwekeza hapa.
Meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Songwe Mhandisi Yohana Kasaini amesema barabara hiyo imekamilika kwa asilimia 92, huku naibu waziri Kasekenya akitoa maagizo kuhakikisha barabara hiyo inakamilika ifikapo Januari 1 mwakani.
Kwa upande wa lami tumebakiza kilomita 3.6, na watu wakiamka, Mungu akituamsha kwenye mwaka mpya, basi wote tutakuwa tunateleza kwenye lami.
Ni ukanda mwingine ambao unafunguliwa kwamba sasa Ileje sasa itakuwa pia ni lango kubwa pia la biashara kati ya Tanzania na Malawi. Na ndio maana ukiangalia unaona jinsi ambavyo daraja hapa ambapo tupo linajengwa kuunganisha nchi yetu na ya Malawi, ili sasa magari yote yaweze kupita hapa, biashara zote ziweze kupita hapa, na wananchi wa nchi mbili hizi kati ya Malawi na Tanzania waweze kufanya biashara. Kwa hiyo kikubwa imemlenga mwananchi. Kwa eneo tulipo Malawi, unapokwenda nchi nyingine za kusini, ni eneo sahihi sana kupitishia bidhaa zao. Kikubwa ambacho labda tungesema wenzetu wa nchi jirani kama watatuunganishia pia kwa lami, mizigo mingi sana itapita, kwa sababu wengi watu wa kusini wangependa watumie barabara hii kwa sababu kwanza ni rahisi, haina milima, lakini pia tuko na kituo cha treni cha Tazara karibu sana, kwamba wanaweza kuwa na offload mizigo alafu wanaipisha kwa urahisi. Kwa hiyo kwa swala la serikali tuna uhakika kwamba miundombinu ya forodha, na si forodha tu, hata uhamiaji, iko mipango mikubwa. Baada ya kukamilika hii barabara vituo vitajengwa. Kwa hiyo itakuwa ni kati ya forodha kubwa sana kwa Tanzania. Tunategemea na tunaagiza kwamba kabla hatujaanza 2021 tarehe 1, barabara yote kwa kilomita hizi zilizobaki wahakikishe kwamba zimekamilika na watu wapite kwenye lami. Mwaka mpya tunapoanza, barabara yote ya lami iwe imekamilika, iwe imebaki labda kutengeneza mifereji na vivuko. Hilo ni swala la pili. Lakini swala la tatu ni kuhakikisha kwamba mifereji na vivuko, maanake baada ya kujenga haya madaraja kuna sehemu ya mji, miji mingi ipo, kwa hiyo watoto, watu wazima wanashindwa kupita. Kwa hiyo waharakishe kujenga vile vivuko ili wananchi isiyo tena ni adha kutoka eneo kuja barabarani. Lakini swala la mwisho ni kwamba shughuli ambazo zimebaki hapa kwenye daraja, kwa sababu baada ya kupata maelezo ni kwamba huu mto ni mkubwa, kwa hiyo kuna kipindi watasimama, lakini shughuli zote ambazo hazitegemei Mvua ziendelee, ili mvua itakapokatika tu mwezi wa 4 kwenda wa 5, basi shughuli ikamilike, ili sasa tuweze kutumia barabara na wenzetu, kwa sababu wanashindwa kuleta magari makubwa kwa sababu nadhani ya barabara, I mean daraja tulilo nalo. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya yakifanyika tutakuwa tumewasaidia wana Ileje, tutakuwa tumewasaidia wananchi na tutakuwa tumeboresha shughuli zetu za kibiashara, na naamini hata halmashauri sasa itapata mapato makubwa kwa sababu biashara itakuwa. Na wito wangu sasa kwa vyombo na wananchi, serikali hii imetumia fedha nyingi, hii barabara ni ya kwetu, tunahitaji kuilinda. Kuna tabia ya baadhi ya wananchi ambao kwa sababu zao tu wanazozijua, anaweza kaona ni bora wanatoa alama nyingi za barabarani, wanakwenda kutoa vyuma vya madarajani. Kwa hiyo nadhani tuko na Mheshimiwa DC hapa, nadhani swala hili lisimamiwe. Kuna watu wanakwenda wanang'oa vyuma alafu wanafanya vyuma chakavu, matokeo yake barabara zetu zinaharibika. Wanatoa alama za barabarani na hivyo wanasababisha usumbufu kwa watu wanaoendesha vyombo barabarani. Watumiaji wa barabara wazingatie uwezo wa magari yao, wasizidishe tani, lakini pia wazingatie alama, kwa sababu ni barabara ambayo inapita kwenye wananchi wengi. Isiwe sasa barabara, ubora wa barabara ikawa sasa ni ajali kila kunapokucha. Wawe makini sana wanapoendesha kwenye barabara hii. Shukuru tu serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na mimi nikiwa kama mbunge, kwa kweli ninaamini mzigo aliyoutua kwa wana Ileje tumetaabika, lakini kwa mapenzi yake kwa wananchi ndio maana ameweza kutoa hela yake 100% kugharamia hii barabara. Na nawapongeza wakandarasi kwa kweli, barabara pamoja na wamechelewa, lakini barabara iko vizuri, iko vizuri. Kwa hiyo kazi kwa wanaileje kuchangamkia fursa, na kwa watu walioko nje sasa Ileje inafikika, Ileje ni pazuri kwa kuwekeza. Tunawahitaji wale wote wanaileje ambao walikuwa hawakufikiki, sasa Ileje inafikika na inakalika, waje wawekeze Ileje.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.